Hivyo somoni kawa tumezungumza hivi. Kinachotakiwa pale uondoke kama siku 5 10 hivi. Ukishatoroka pale ukikaa siku 5 10 usionekane na mtu yoyote ili mipango yetu ikae sawa. Sijui umenielewa? Ya, fanya hivyo ili mambo yetu yaende kama tulivyopanga.
Sawa, nimekuelewa Mashaka. Lakini vipi kuhusu Sekela sasa?
Hilo sasa ndo nataka kulisahau. Yaani kuhusu Sekela wewe usiwe na wasiwasi. Zinduna atamaliza kila kitu. Tushaweka sawa na Zinduna hilo analifanya. Yaani atamaliza kila kitu.
Basi hapo naona tusipoteze muda, kila kitu kitaenda kuwa sawa.
Sawa, lakini hili ninalokuambia uwe makini nalo. Hakikisha usionekane na unatoroka haraka nyumbani. Siku 5 ama 10 zinatosha kufanya sisi mambo yetu kiukamilifu. Unanielewa lakini?
Sawa, nimekuelewa Mashaka. Basi hamna shida, tusipoteze muda.
Au sio? Sawa.
Samahani mamangu, kuna jambo nataka nilijue. Linaniuma sana moyo wangu. Hivi yule mzee ni nani anayekuja hapa na kukutisha kila siku?
Wewe unataka ujue kama nani? Na unataka ujue ili iweje?
Kwa hiyo mamangu, wewe ukiumia unaona mimi nitakaa kimya au nitafurahia? Siwezi kufurahia mamangu wewe ukiumia. Mimi ni msiri wako. Usiponiambia mimi utamwambia nani mama?
Alafu usinipandishie sauti, umesikia? Kumbuka unaongea na mama yako hapa. Uongee na rafiki yako wala mpuzi wako hapa. Unaongea na mama yako. Kwa hiyo unavyoongea na mama yako lazima ushushe sauti kwanza. Na hata hivyo wewe ni mtoto tu. Unataka kujua yule mzee kaja ili iweje? Utanisaidia nini? Anakuhusu yule mzee? Unataka kufanya nini? Nawe nani kwanza? Eh?
Kwa hiyo mimi hapo mama, kosa langu ni lipi? Kosa langu ni kutaka kujua ukweli? Kosa langu ni kutaka kujua we mama, kwa nini nakuona kila muda unakuwa una amani ukimwona yule mzee? Naumia mama yangu. Sipendi kukuona ukiwa katika hiyo hali.
Mshenzi mkubwa wewe. Alafu mtoto mdogo waga siku zote afuatilii mambo ya watu wazima. Mpuuzi wewe. Unataka kuangalia kila mtu atakayekuja uangalie anataka nini? Au kila mtu rafiki yangu atakayekuja hapo anataka kujua tunaongea kitu gani? Huo ndio umbea. Watu wazima wanapotaka kuongea mtoto unatakiwa ukae pembeni, usitake kujua mambo ya watu wazima. Mpuuzi wewe. Unataka kuchunguza mambo yangu yote? Unataka kujua vitu vyangu vyote wewe kama nani? Wewe ni mtoto tu kwangu na utabaki kuwa mtoto.
Unakosea sana mama.
Kwenda nje kwanza, usiniharibie siku yangu hapa, sije kukuzibua mimi hapa. Na usipende kuniingilia ingilia.
Lakini mama, tambua mimi ni mwanao na mimi nina haki ya kujua wewe unafanyiwa nini na unaishi vipi.
Hivi ndio
Jina la kwanza nakuwa na matatizo.
Hivyo una akili timamu wewe? Una akili sawa wewe? Hebu toka njiani tupite sisi. Toka! Twende mgeni.
Zinduna. Zinduna, kuna nini kinaendelea eh?
Mgaya. Tatizo ni Sekela.
Sekela?
Sekela imefanya nini? Hebu niambie, nyosha maelezo. Sawa.
Nilimsikia mamake akiwa anamgombeza sana na anaonekana amemtafutia mwanaume mwingine wa kumuoa tofauti na wewe.
Zinduna, kwani Sekela kasemaje?
Sekela ameonyesha msimamo, ila mamake ameonyesha msimamo zaidi. Ni jambo ambalo limeonekana kumuumiza sana Sekela. Mimi nilimsikia akiwa analia tu.
Dasomoe, kwa nini umeamua kufanya hivyo? Kwa nini umeamua kukaa mbali na mimi? Kwa nini umeamua kukaa mbali na mama na baba? Sasa utakuwa umeenda wapi? Mama! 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 Baba! Dasomoe.
Kafanyaje?
Ameondoka. Amechukua nguo zake zote. Dasomoe.
Sasa atakuwa ameenda Sukuzani? Sasa atakuwa ameenda wapi?
Somoe. Kaenda wapi sasa huyu mtoto anatafuta matatizo?
Sasa sikiliza. Wewe malizia ile issue sawa? Ngoja mimi niende kwa Mashaka nikapate ufumbuzi. Sawa.
Kajitayarisha basi uende haraka haraka. Jamani. Tafuta matatizo gani? Somoe.
Karibu.
Asante sana Mgaya. Lakini pia pole sana na matatizo yanayokuzonga. Mashaka amekuja nyumbani kwangu na amenieleza kila kitu kinachokusumbua. Hivyo nikaona kuna haja na umuhimu wa kuja kukuona.
Nashukuru sana.
Mgaya, unataka kuniambia hujui chochote kinachomsumbua mzee wako?
Hilo ndilo linaloniumiza kichwa mwenyekiti. Kuna matatizo makubwa sana yanamtokea mzee wangu kipindi cha nyuma. Na haya matatizo ndio yamepelekea maradhi yake kwa sasa. Ina maana kubwa sana kusema hivyo. Ipo story ambayo haikunisaidia chochote katika maisha yangu. Na ndio maana nilisema hii story haikunisaidia chochote katika maisha yangu. Kwa sababu inaonekana kuna jambo zito ambalo natakiwa kulifahamu. Ila mbele yangu kuna kiza kinene kimetanda ambacho kinaninyima hata mwanga wa kuona mbele ya maisha yangu.
Nimekusikia. Nimekusikia sana Mgaya na nimekuelewa vizuri sana. Hakika stori yako inanigusa sana moyoni mwangu na inanipa majonzi makubwa sana. Namuombea mema makazi ya milele, lakini pia Mwenyezi Mungu ampe kwa wema aliyoonyesha dhidi yenu. Najua Mgaya, kipindi hiki unapitia wakati mgumu sana na unahitaji kutegua kitendawili na mafumbo yaliyojificha, na huu ni mtihani mgumu kwako, lakini jiegemeze sana kwa Mwenyezi Mungu. Hakika naamini iko siku moja Mungu atakufuta machozi yanayotiririka mashavuni mwako. Pia naamini ukimtegemea aliye juu, iko siku ataivuta furaha yako na kukuondolea majonzi na kukuacha mtu huru. Umenielewa Mgaya? Kuna jambo nitaka kusahau. Nitaongea na baadhi ya wanakijiji ili tuone tunafanya harakati gani za kukusaidia kupata pesa za kumpeleka mzee wako mjini kwa ajili ya matibabu. Mashaka, na kuagiza nenda kamtafute Kilonza, zungumza naye na mchango uanze mara moja juu ya kufanikisha jambo hili. Asanteni sana.
Shukrani. Shukrani sana. Tunashukuru sana.
Asante.
Sisi tunasema Mwenyezi Mungu ndiye atakulipa. Sisi hatuna cha kukulipa.
Sawa.
Tunakushukuru, asante sana.
Asanteni sana. Lakini nyinyi ni sehemu ya watoto wangu, ni sehemu ya familia yangu, ni sehemu ya jamii yangu. Nasema chochote kitakachowapateni nyinyi ni sawa kimenipata mimi. Kwa hiyo tuko pamoja.